Licha ya kueneza propaganda nyingi juu ya kombora la Oreshnik ambalo limezinduliwa na Urusi kwa mara ya kwanza huko nchini Ukraine, nchi za Magharibi hasa nchi za NATO zimekuwa na wasiwasi juu ya kombora hilo na kwamba zinadhani Urusi inaweza ikalitumia wakati wowote, hasa kipindi hiki ambacho Ukraine inarusha makombora ya ATACMS hadi katika ardhi ya Urusi. Shirika la Mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini NATO lina wasiwasi kwamba uchokozi dhidi ya Urusi unaweza kuwa msingi wa jibu la uamuzi la Moscow kufuatia jaribio la kombora la masafa ya kati la Oreshnik. Ofisi ya uandishi wa habari ya huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi SVR imeripoti siku ya Alhamisi. Wasiwasi ndani ya makao makuu ya muungano umezidi kuongezeka kutokana na kombora la Oreshnik, na wasiwasi umezidi kuwa mkubwa zaidi baada ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi kuzindua jaribio la kombora la masafa ya kati la Oreshnik. Brussels inahofia kwamba hoja zilizothibitishwa na Moscow zinaweza kutumika sio tu katika uwanja wa kisheria, lakini kuhalalisha hatua hiyo kali za kulipiza kisasi, ofisi ya vyombo vya habari ilisema katika taarifa yake. Moscow ina ushahidi thabiti wa uchokozi wa nchi za Magharibi dhidi ya Urusi ambayo ni ishara ya kutatanisha sana kwa NATO. Idara ya ujasusi wa mambo ya nje wa Urusi imedokeza kwamba makao makuu ya NATO yana wasiwasi mkubwa juu ya taarifa za Urusi kuhusu kuhusika moja kwa moja kwa Marekani, Uingereza na Ufaransa katika mashambulizi ya kutumia silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na nchi za Magharibi ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi. Hata hivyo, wasiwasi wao si kwa ajili ya kushambuliwa katika mataifa yao, lakini pia wanadhani pengine makombora haya huenda yakatumika kwa wingi na hata yanaweza yakasababisha ushindi wa Urusi. Urusi imeahidi kwamba makombora haya yatarushwa kwa wingi ndani ya Ukraine ikiwa mataifa ya Magharibi yataendelea kuiruhusu Ukraine au kutumia silaha zao za masafa marefu ya ATACMS na yale ya Storm Shadow. Wataalamu wa NATO wanakiri kwamba ni jambo lisilowezekana kuficha ushirikiano wa wafanyakazi wa nchi za kimagharibi katika mashambulizi ya makombora dhidi ya Urusi. Sasa inaeleweka vyema kwamba mifumo ya makombora iliyokabidhiwa kwa Kiev haiwezi kuendeshwa na mipango yao ya ndege haiwezi kupangwa bila wataalamu kutoka katika nchi zilizotengeneza makombora hayo. Wanasheria wa NATO wanahofia kwamba Moscow inaweza kushtaki mataifa ya Magharibi kwa uvamizi dhidi ya silaha za Urusi. Kama wataalamu wa sheria wa NATO wanavyotathmini suala hilo, linaweza hata lisiende kwa majopo ya mahakama za kimataifa kwa ajili ya uamuzi. Hata hivyo, shutuma hizo ambazo zitaungwa mkono na ushahidi wa kutosha huenda zikapokelewa kwa uelewa na nchi za kusini mwa ulimwengu, vyombo vya habari vilisema. Hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa wakati huu ni baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba ikiwa Uingereza itaamua kushambulia kwa kutumia makombora yake ya Storm Shadow ambayo pia imeshirikiana kuyatengeneza na Ujerumani kuyarusha kabisa ndani mwa Urusi, kuna uwezekano mkubwa Urusi ikatumia makombora yake ya Oreshnik kuyarusha hadi nchini Uingereza, kwani makombora hayo yana kasi kubwa, lakini pia kwa uwezo wake wa kuwa makombora ya masafa ya kati yanaweza akaifikia nchi ya Uingereza na hata pia Ujerumani. Makombora hayo pia yanatajwa kwamba yana uwezekano wa kufika nchini Marekani, lakini Marekani ni katika baadhi tu ya maeneo. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba si rahisi kwa Urusi kurusha makombora hayo hadi katika ardhi ya Uingereza ama Marekani. Lakini miongoni mwa wengine wanasema kwamba kitendo cha nchi hizo kuruhusu kutumiwa kwa makombora yao, lakini kutumia wataalamu wake kuyarusha makombora hayo hadi katika ardhi ya Urusi, huenda rais wa Urusi Vladimir Putin akatafuta njia au namna ya kushambulia mataifa hayo. Lakini tusubiri ni nini ambacho kitaendelea katika siku za mbeleni baada ya rais wa Urusi kutangaza kwamba ikiwa mataifa hayo yataendelea kuishambulia Urusi, basi naye atafanya namna ya kulipiza kisasi. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.